Gavana wa Nairobi Mike Sonko amekuwa akihojiwa na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini leo asubuhi kuhusu kandarasi ya uzoaji taka hapa jijini Nairobi. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu Elphas Lagat ili tuweze kusikiliza ni yapi yanayoendelea.
Naam, barabara kabisa. Kuanzia mwendo wa saa 1 asubuhi ni kwamba gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameweza kuwa hapa katika majengo ya EACC ambapo anaendelea kujibu maswali ya wachunguzi ama maafisa wanaoendeleza uchunguzi wa EACC kufuatia madai kwamba pesa takriban hela milioni 162 iliweza kulipwa kwa makampuni 11 kati ya mwaka wa fedha wa 2017 18 na pia mwaka wa fedha wa 2018 19. Na bila shaka stakabadhi ambazo zinafaa kuonyesha iwapo pesa ama hela hizo zililipwa kwa njia inayofaa, wakikosa kuelezea haswa idara ya mazingira. Gavana Mbuvi Sonko aliweza kuagizwa wiki jana Ijumaa kuweza kufika hapa katika EACC ili kujibu maswali hayo, lakini aliweza kusema kwamba hangefika kufuatia sababu kadha wa kadha, lakini hii leo mwendo wa saa 1 aliweza kufika hapa na kwa saa takriban 6-7 ameweza kuendeleza kujibu maswali ya wapelelezi wa EACC kufuatia madai ya ufisadi na ufujaji wa pesa takriban milioni 162. Tunasubiri kwa sasa tuweze tufahamu haswa maswali mengine labda ambayo wapelelezi hawa wamemuuliza ni yepi. Utakumbuka kwamba uzoaji wa taka katika jiji la Nairobi ni swala ambalo lina utete sana kufuatia kampuni ambazo wanapatiwa kandarasi ya kuweza kufanya shughuli hiyo. Aidha, kwa sasa tunajua kwamba NEMA inaendeleza shughuli tu ya kufunga viwanda ambavyo hazingatii kanuni za kuhifadhi mazingira. Lakini cha muhimu kwa sasa ni kwamba ni kufahamu kwamba swala hili tutaweza kumuuliza Gavana Sonko mtazamo wake ama maswali ambayo ameuliza ni yepi, na madai hayo ya kwamba pesa za umma takriban milioni 162 yalifujwa ni yepi haswa. Ni masuala ambayo tutazingatia tu punde tu gavana huyu wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atakapotoka katika hapa majengo ya EACC na kuweza kufika hapa nje.